Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niendee kwenye jambo ambalo limenisimamisha mahali hapa, na kambi letu ndo linaanza. Amen. Ninaomba nifundishe somo, alafu mwishoni nitakwambia moto tulionao mwaka huu kwenye Easter Conference zote za taifa hili. Na ukitembea Kigoma, ukaenda Karagwe, Kagera, unapokwenda Kilimanjaro na Arusha, ukaenda mikoa yote Tanzania, kuna moto ambao tunatumia kwenye conference. Tunasemaje? Truth on duty, high standard. Hebu rudia. Truth on duty, higher standard. Tunaisema kweli, tunazungumza kweli, tunataka tuishi katika kweli, tukaitende kweli, ili kweli hiyo ikatufikishe katika viwango vikubwa. Sema amina. Tunatamani kufika katika viwango vikubwa katika elimu, tufike katika viwango vikubwa kwenye ngazi ya utakatifu, tufike viwango vikubwa kwenye umoja, kama misingi ya Casfta Tayomi ilivyo, umoja, elimu na utakatifu. Tufike katika viwango vikubwa katika misingi hiyo. Watu ambao wataleta mabadiliko katika taifa hili, watu watakaoleta mabadiliko katika kanisa la Tanzania ni wale ambao wameijua kweli na wanaishi katika kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati kanisa linapitia kipindi kigumu, kanisa linapitia kipindi ambacho wapo watu wanahubiri na mafundisho yaliyogoshiwa, ni nani atakayetengeneza na kuleta mwamsho katika kanisa? Ni yule mtu ambaye amebeba kweli na ameishi katika kweli na ameitenda kweli na anahubiri kweli, ndiye ataleta mabadiliko katika kanisa la Tanzania. Bwana asifiwe. Tunaposema kwamba kizazi cha Casfta Tayomi, tunazungumza na kuandaa viongozi watakaosimama katika taifa hili, watakaokuwa mawaziri wakuu, watakaokuwa wabunge, watakaokuwa makatibu wakuu, wakurugenzi, watakapokuwa mawaziri, watakaokuwa marais. Lakini watu hao wawe wamesimama katika kweli, ndipo tutaleta mabadiliko kwa habari ya kutoa ufisadi, kutoa rushwa, kuondoa vitendo vyote vya uovu katika taifa hili. Ni nani atakayesimama kwa ajili ya kuleta mabadiliko hayo? Ni wewe na mimi, ambapo tukasimama katika kweli. Ndio maana moto wetu wa mwaka huu tunasema, tunazungumza, tunakaa, tunaishi, tunatenda na tunahubiri kweli, ili ya kwamba kweli hiyo itufikishe katika viwango vikubwa. Bwana asifiwe.